Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pesa zozote unazozipata ujue kuna fungu la babako na mamako. Ikiwa wafanya kazi au hufanyi kazi, lakini ulicho nacho chochote, ujue kuna fungu la wazazi wako au hata mlezi wako. Na haya ndo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule sahaba zake, anta wa maluka liabik. Vipi wewe ukasirike babako akikuomba pesa? Vipi wewe usikie utungu unachomfanyia mamako katika pato lako unalomtolea? Hujui kwamba mamako ana haki katika hapo? Ni mangapi wazazi wako wamekufanyia? Ni mangapi babako amejitolea kukufanyia? Kwa hivyo ni lazima ujue chochote unachokipata, basi ujue mzazi ana fungu. Mbali na kukuomba, awe amekuomba hakukuomba, watakiwa uweke kando, hiki ni cha wazazi na natakiwa mimi niwafanyie jambo gani zuri. Lakini uwe na tabia ya kukasirika, huwezi kufaulu fi dunia wal akhira. Kufaulu kwenye mali yetu sisi watoto ni kuwagawanyia wale wazazi wetu pesa tulizonazo, mali tulionao, ndio tutafaulu fi dunia wal akhira. Usikasirike babako anapokuomba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.